Mambo vipi mpenzi wa BAMBIKA TV 254, natumai unaendelea vyema mahali popote ulipo na ni wakati wa kupakua. Kama huja subscribe, make sure una subscribe, na vile vile kama huja share, make sure una share, na vile vile kama hujaachilia comment ya kwako pale, make sure unaachilia comment ya kwako ili uweze kupata habari moto moto. Na karibu. Aliyekuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga Bi Martha Karua chini ya muungano wa Azimio la Umoja sasa anataka Rais William Ruto kumwomba msamaha wakili Miguna Miguna kufuatia kufurushwa kwake humu nchini mnamo mwaka 2018. Kulingana na Martha Karua ni kwamba Ruto alichangia masaibu ambayo Miguna Miguna alipitia takriban miaka 5 iliyopita, na amesema Rais William Ruto anafaa kuomba msamaha kwa niaba ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kulingana na Karua ni kwamba Miguna Miguna alifurushwa nchini wakati wa utawala wa serikali ya Jubilee, na enzi zile Rais William Ruto alikuwa anahudumu kama naibu wa rais. Kwa hivyo alichangia pakubwa kufurushwa kwa Miguna Miguna. Wakati huo huo ni kwamba Karua amesema kwamba hatambui Ruto kama rais, akisema kwamba hata Ruto alipata ushindi wa kulazimisha na wa kisheria. Naam, inaitwa siasa na vituko. Na kufikia hapo ndipo natamatisha kwenye mbwembwe za leo. Mimi ni Peter Nyongesa. Kumbuka kusubscribe, kushare na vilevile kuachilia comment ya kwako. Hii ni BAMBIKA TV 254.